Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Tarikhul Khulafa, historia ya makhalifa watawala wa Kiislamu katika dola za Kiislamu, na tunazungumzia habari za khalifa wa kwanza ambaye ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Tuko katika kipengele ambapo kurasa zinaweza kutofautiana, lakini kwa sababu ya kopi za vitabu, lakini tunazungumzia faslun fi infaqihi malahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa annahu ajwadu sahaba. Kipambanuzi au kipengele hichi kinazungumzia fi infaqi, katika kutoa kwake malahu, mali yake. Abu Bakar radhiallahu anhu ameitumia mali yake sana katika kujenga Uislamu. Kutoa kwake mali yake ala rasulillahi, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam binafsi, achilia mbali kwa mambo mengine. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amemhudumia Abu Bakar kwa kutoa mali yake. Wa annahu ajwadu sahabati, na kwamba yeye ndio mkarimu zaidi kuliko masahaba wote katika suala la ukarimu. Ukarimu manake ni kutoa, sio kuwa nacho tu. Unaweza kuwa nacho ukawa bakhili. Ukarimu ni tabia ya kutoa kwa kuwa unacho. Nani hapo kati ya nyewe ile hajapata kitabu? Wewe hujapata kitabu? Umechukua pesa? Njoo. Huyu mtu atakoma aliyechelewa akaniwekeshea kitabu, alafu mpaka sasa hivi hajaleta pesa. Chukua wewe kitabu. Ha? Faulu gani? Si faulu. Ukija mzigo mwingine atachukua. Sasa mtu ashafika mpaka kwenye darasa anataka kitabu, unasubiri tu. Huyu alokuwa kakiwekesha hajafika yeye mwenyewe. Faulu gani hiyo? Faulu kafanya yeye. Kwanza ni pesa za watu, lazima tuzirudishe. Sasa unakaa nacho kitabu kwa nini? Mchende zake. Atakuja kukitafuta kwa namna nyingine. Wa annahu ajwadu sahabati, na kwamba yeye ni mkarimu zaidi kuliko masahaba wote. Qala Allah Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Suratul Layl hiyo, ila akhir sura, mpaka mwisho wa sura hiyo. Qala Ibn al-Jawzi, kasema Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi anasema ajma'u ala annaha nazalat fi Abi Bakar, wamekubaliana wafasiri wa Qur'ani kwamba aya hii imeteremka kumhusu Abu Bakar radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu anasema wasayujannabuha, na ataepushwa nao huo moto, al-atqa, yule mcha Mungu zaidi. Maana atqa, kuna taqi na atqa. Ataepushwa nao moto yule mcha Mungu zaidi, alladhi, yule ambaye, yuti malahu, anaitoa mali yake, yatazaka, anajitakasa kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoa mali kuwasaidia wanyonge. Kusema anayehusika kwanza hapa ni Abubakar, na mwingine yote atakayekuwa na tabia hii naye atahusika. Maana sababu ya kuteremka haifungi kuwa ya ile inamhusu yeye peke yake. Yeye atakuwa kahusika kwanza, lakini na mwingine yote atakayekuwa na sifa zile naye atafanyaje? Atahusika. Ndio qala Ibn al-Jawzi, kaza Ibn al-Jawzi, ajma'u ala annaha nazalat fi Abi Bakr, wamekubaliana wafasiri wa Qur'ani kwamba aya hii imeteremka kumhusu Abu Bakar. Wa akhraja Ahmad, na ametoa Ahmad an Abi Hurairah, kutoka Abi Hurairah. Na Ahmad mara nyingi ni Ahmad bin Hanbal, na ndio hasa hapa katika musnad yake, naye ni mpokezi wa hadithi. Qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma nafa'ani malun qattu, haijanufaisha mali hata siku moja. Ma nafa'ani malu Abi Bakar, kama ilivyonufaisha mali ya Abu Bakar. Hiyo ma masdaria hapo. Kwa hiyo tunaitafsiri kama ilivyoninufaisha mali ya nani? Ya Abu Bakar. Fabaka Abu Bakr, na Abu Bakar akalia aliposikia maneno yale. Wakala, akasema, hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah, kwani mimi na mali yangu sio mali yako wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Hakuna sababu ya kunipa sifa. Mimi na mali yangu ni mali yako wewe, nitumie mimi kwa maslahi yako, tumia mali yangu kwa maslahi yako, wala hakuna haja ya kunisifu. Huu ni wajibu wangu. Wa akhraja Abu Ya'la, na ametoa Abu Ya'la min hadithi ya Aisha, kutoka na hadithi ya Aisha radhiallahu anha marfu'an, moja kwa moja, mithlahu, mfano wake. Kwa hivyo zishakuwa hadithi mbili hivi zinajenga kitu kimoja. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, anajulikana mwanachuoni maarufu na ni mwenye tafsiri na ana kitabu cha historia huyu Ibn Kathir. Waruya aidhan, na imepokewa vile vile min hadithi, hapa ni ruya, lakini sijui kwa nini haikutiwa yeye huko mwisho, lakini inaelekea kuwa ni ruya kwa sababu ya maneno kuja mbele. Waruya aidhan, imepokewa vile vile min hadithi Ali, kutoka na hadithi ya Ali wa Ibn Abbas wa Anas wa Jabir bin Abdullah wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhum ajma'ina, Mungu awe radhi wote kwa pamoja hao. Wa akhrajahu al-Khatib, na ametoa al-Khatib, tumeshamsema sana al-Khatib al-Baghdadi, ambaye kwenye kitabu cha Mustalah wa Hadithi tuliposoma tumemtaja mara nyingi sana kwa wale ambao walihudhuria darasa zile. An Sa'id ibn al-Musayyab, kutoka kwa Sa'id bin Musayyab ambaye huyu ni katika matabina wakubwa. Sa'id bin Musayyab mursalan, imerukwa, yani hakumtaja sahaba huyu Sa'id bin Musayyab, kaisema yeye tu, na yeye si sahaba, hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajamuona Abu Bakar. Tumefahamiana eh? Na kama kamuona basi alikuwa mdogo, lakini ametoa maneno la mbele nini, wazada hu, akaongezea, wakana Rasulullah sallam, na alikuwa Mtume sallam yakdhi fi mali Abi Bakar, anatumia katika mali ya Abu Bakar kama yakdhi fi mali nafsi, kama anavyotumia katika mali yake mwenyewe. Yani Mtume alikuwa huru kutumia mali ya Abu Bakar kama anavyotumia mali yake yeye mwenyewe, yani kama mtu mwenye ubia katika mali ya Abu Bakar. Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir min turuqin, kwa njia mbalimbali, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka Bibi Aisha Mungu amwiradhi, wa Urwata bin Zubair, na kutoka kwa Urwa bin Zubair, anna Aba Bakr, kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu aslama lislimu yauma aslama, siku aliyoslimu, walahu 40,000 dinarin, na ana dinari za dhahabu 40,000. Nyingi kweli, dinari za dhahabu 40,000 ni nyingi sana, hasa kwa wakati huo. Inaweza kuwa sawa labda na milioni 400 leo au zaidi. Nyingi sana. Wa fi lafdhin, na liko tamko nyingine limesema 40,000 dirhamin, dirhamu 40,000, ambazo kidogo zinakuwa chini ya zile. Dirham zinakuwa za fedha na dinari zinakuwa za dhahabu. Fa anfaqaha ala rasulillah, ni chini ya zile zote akazitumia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa vyovyote vile katumia mali. Suala la kwamba ni shilingi ngapi, tathmini mnaweza mkatofautiana sana, lakini mtakubaliana juu ya jambo moja kwamba katumia mali yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi. Wa akhraja Abu Sa'id, ametoa Abu Sa'id ibn al-Arabi an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar. Ina maana huyu Abu Sa'id ibn al-Arabi si sahaba, ni katika matabina. Kaitoa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, qala, akasema aslama Abu Bakr radhiyallahu anhu, alisilimu Abu Bakr, Mungu amwiradhi, yauma aslama, siku aliyoslimu, wa fi manzilihi, na nyumbani kwake, 40,000 dirhamin, kuna dirhamu 40,000. Fakharaja ila almadina, akatoka kwenda Madina, fil hijrati, katika kule kuhama, wa maluhu, na mali yake, au wamalahu, hii ni wamalahu, lakini kwenu imeandikwa malahu karibu karibu, au ma mbali na lahu mbali mbali mbali, eh? Kwangu mimi kaziweka karibu, kwa hivyo haki yake ni kukaa mbali mbali. Kwa yule ambaye zimewekwa karibu aandike V iliyopinduka chini hapo, V lakini kiuno juu iliyopinduka, kuonesha kwamba panatoa patenganishwe hapo, ma ikae mbali na lahu ikae mbali. Ikikaa karibu itakuwa ni maluhu, mali yake. Ikikaa mbali itakuwa ma lahu, hana. Tumefahamiana? Ma lahu, hana, maluhu, Mali yake. Kwa hivyo ikiwa viko karibu vitenganishe, na kutenganisha kwake ni kuandika V iliyopinduka, kiuno kiko juu, kuonesha kwamba hapa patofautishwe baina ya ma na ile lahu, paachwe gap hapo katikati. Basi wa ma lahu, na hana yeye, ghairu 5000, isikuwa 5000, kutoka 40,000 mpaka anaondoka Maka kwenda Madina kabakia na 5000. Ina maana 35,000 dinari au dirham zote kashazi tu mia. Kama ni milioni 400 basi milioni 350 tayari kishatumia. Na kama milioni 40 basi milioni 35 kishatumia kuwasaidia Waislamu wanyonge na kumhudumia Mtume sallam. Na ile hijra ilikuwa na gharama zake kuwasaidia mpaka waondoke au waweze kuondoka wajikimu na nini, katumia pesa zake nyingi sana. Kullu dhalika, yote hayo, yunfiquhu, anayatoa fi riqabi, katika watumwa, wal auni ala alislami, na kusaidia Uislamu. Watumwa waliosilimu walikuwa wanateswa, kwa hivyo walikuwa wanakwenda kuwanunua na kuwakomboa. Na ushahidi mmoja ni Bilal radhiallahu anhu, amenunuliwa kwa pesa ya Abubakar kutoka kwenye mikono ya nani? Ya Umayya bin Khalaf, akaachwa huru kwa sababu ya kusilimu kwake. Umayya alikuwa anamtesa, kwa hivyo pesa zake zile alikuwa anatumia kuwanunua watumwa waliosilimu na kuwaacha nini? Na kuwaacha huru, na mengine mbalimbali ya kusaidia Waislamu pamoja na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ibn Asakir, na ametoa Ibn Asakir ana Aisha, kutoka Bi Aisha radhiallahu anha, anna Aba Bakrin, kwamba Abu Bakar a'taqa, aliacha huru watumwa sab'atan, saba, kullahum, wote wao, yu'adhabu, wanateswa, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kawanunua akawaacha huru. Wa akhraja Ibn Shahin fi sunnati. Huyo si mtu maarufu sana, hatumsikii sana kwenye mambo ya hadithi na historia ya Ibn Shahin, lakini naye ni mmoja katika wanazuoni katika kitabu chake hicho cha Sunna. Wal Baghawi, na Baghawi fi tafsiri, katika tafsiri yake. Wa Ibn Asakir, na Ibn Asakir an Ibn Umar, wote wametoka kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, Mungu awe radhi wote wawili na baba yake, amesema kuntu inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na Mtume sallam, wa indahu, na pamoja naye kuna Abu Bakr as-Siddiq, wa alayhi, na juu ya mwili wake kuna abaatun, joho. Abaa ni vazi moja linalovaliwa kutoka kwenye mabega na shingo mpaka chini. Mwanamume linakuwa joho, kwa mwanamke linakuwa baibui. Ndio wengine wanasema abaya, wanaifanya kwa yeye badala ya abaa wanasema abaya. Nacho ni Kiarabu vile vile hicho. Iko la haja ya kusema abaya badala ya abaa. Na wanavaa wanawake siku hizi, unasikia maabaya ni yale mabaibui yamekaa kama majoho na umu yana ming'aro mingi. So kuna la kiume na la kike, ni vitu tofauti. Sasa alikuwa nalo joho hilo, lakini kad khallalaha, amelibana fi sadri, kwenye kifua chake, bikhilalin, kwa miba. Kati ya miba kalibana kwa miba lile joho, kama miba mikali ile, kama pini anatia upande huu anapeleka upande. Siku hizi wameendelea sana watu, kuna vifungo siku hizi vya kubania nguo, hata mashati vinakuwa vinakaa peke yake, wanapitia ming'aro kama dhahabu dhahabu na nini, inakuwa kama kijiti hivi, alafu kuna kirungu cha kufungia. Vinauzwa sasa peke yake, au unakuwa napo peke yake. Ukilivua unavifungua unaviweka pembeni, ukilivaa unatumbukiza unabana. Lakini darasa hii bahati nzuri na malofa wengi wala hawazijui hizo nguo, wananitumbulia macho tu, sababu hizo nguo za kitajiri. Na hapa tuna bahati nzuri, malofa wengi hapa hawajui. Unaweza kuona watu hata kanzu mwingine unaona mbona vifungo vyako vinang'ara sana, kumbe ni vya kutoa vile vya kupachika. Ipo Lakini ndio ulofa umetung'ang'ania mpaka kitabu kinapunguzwa bei kinakuwa 7,000 na bado mtu anataka akopeshwe. Tuna malofa wengi. Alafu wengine wanakuwa majeuri, wanatishwa na mtu mmoja tu kisiasa, wanakimbia darsa na ulofa wao, lakini tunawavumilia hivyo hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu inshallah taala tulipe thawabu kwa haya. Lakini tunakuwa wakali wakati mwingine kidogo, ili kumshtua mtu ajue thamani ya elimu, asibabaishwe na mambo mengine. Akishika elimu kashika elimu, anakusudia kusoma, anakusudia kusoma. Ninalomkuta katika njia ya kusoma ni jihadi na ni thawabu ndani yake. Tena unaogopa vipi kwa baradhuli tu aliyepanda kwenye jukwaa? Tatizo. Tuache mambo ya kijinga jinga.
Tusome. Tusome. Leo tupo, kesho hatupo. Hujui mimi nitakuwa wapi, mwalimu gani atakuwa wapi. Soma, huu ndio wakati wako, usibabaishwe na mtu. Hii ni dini, sitaki mchezo. Haya, twende. Kwa hivyo abaata alivaa hilo joho Abubakar, wakad khallala, amelifunga, amefunga fi sadri, kifuani kwake, bikhilalin, kwa miba. Fanazala alaihi, akashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Jibrilu alayhi salam. Faqala, akasema, ya Muhammadu, ewe Muhammad, mali ara Aba Bakrin, mbona namuona kuna nini? Namuona Abu Bakrin alayhi abaatun, amevaa hilo joho. Qad khallala, akalifunga fi sadri, kifuani mwake, bikhilalin, kwa miba. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ya Jibril, ewe Jibril, anfaqa malahu alayya, kaitumia mali yake kwa ajili yangu, kabla al-fathi, kabla kukombolewa Maka. Qala, akasema, fa inna Allah ta'ala yaqra'u alayhi salam, basi Mwenyezi Mungu anamfikishia salamu Abubakar, wa yaqulu, na anasema, qul lahu, mwambie, aradhin anta anni, je umeridhia kwangu wewe, fi fakrika, na ufakiri wako, hadha huu ulionao, amsakhitun, au umekasirika kwamba umetumia mali yako yote kwa ajili ya dini yangu, umefurahi umeridhika, au umenuna kwamba umefilisika kwa ajili ya Uislamu, roho yako iko vipi? Radhin am sakhit, umeridhika au umenuna, unanongwa, una hasira? Faqala Abu Bakar, Abubakar asema, askhatu ala rabbi, nimkasirikie Mola wangu. Itakuwaje nimkasirikie Mola wangu? Haiwezekani. Hiyo istifham inkari inaitwa katika balagha, istifham inkari, yani anahoji kwa kukataa. Askhatu ala rabbi, nimkasirikie Mola wangu, haiwezekani. Ana an rabbi radhi, mimi kwa Mola wangu nimeridhia. Ana an rabbi radhi, mimi kwa Mola wangu nimeridhia. Ana an rabbi radhi, mimi kwa Mola wangu nimeridhia. Karidhika na hali yote, hata kama atafilisika kwa ajili ya Allah. Hadithun gharib, hadithi hii ni ngeni, yani imekuja kwa njia moja tu. Wasanaduhu dhaifun jiddan, na mlolongo wake ni dhaifu sana. Unashtuka eh? Ndo aghlabi ya hadithi za fadhaili, hadithi zinazokuja kutoa fadhila mara nyingi sana zinakuwa dhaifu. Na ndio maana tulisoma kule kwenye musala wal hadithi, kama mtakumbuka, nikakwambieni, je, hadithi dhaifu inatupwa kabisa au inaweza kufanya kazi? Na kama inafanya kazi katika maeneo gani? Wenye msimamo mkali hadithi dhaifu hawatakata kuiona. Wenye msimamo laini wanasema hadithi dhaifu ina nguvu kama hadithi nyingine yote. Na wenye msimamo wa kati na kati wanasema yako maeneo itafanya kazi na yako maeneo haifanyi kazi. Ngoja nikupeni mfano wa kibinadamu. Sisi watu wa pwani tunamjua samaki anafikia hatua fulani anakuwa kama kakaribia kuharibika, wanamuita watu wengine kachina, anawashawasha kidogo, akipikwa kiliwa kwenye ulimi anawasha. Lakini ukimpata bingwa anaweza akamtengeneza yule, akampambia, akamkausha, akamtia na viungo, ukaenda naye yule ukamla vizuri kwa ubwabwa ukashuka naye vizuri, lakini alikuwa tayari kishaanza kwenda upande mwingine, lakini pana ufundi wa kumtengeneza akaliwa. Sasa je, hadithi dhaifu inaweza kupata nguvu ikafanywa kazi au haipati nguvu ikafanywa kazi? Ndio mjadala uliopo katika fani ya mustalahul hadithi. Twende mbele, alafu utaona nini kinaweza kusema. Nimekuweka pending kidogo hapo, weka akiba ya maneno kwamba hadithi ni dhaifu, lakini kuna maneno tutayasema. Twende mbele. Wa akhraja Ibn Asakir nahwahu, na Ibn Asakir kaitoa mfano wa hiyo min hadithi Ibn Abbas, katika mapokezi ya hadithi ya Ibn Abbas. Wanakubaliana sasa watu wa mustalahul hadithi kwamba hadithi dhaifu ikija mara mbili kwa njia tofauti itabebwa, itapata nguvu ya kutoka kwenye dhaifu kuja kwenye hasanun li ghairihi, itapanda daraja. Kwa hivyo ikishakuwa na njia tofauti basi inaweza kujaa ikapata nini? Ikapata nguvu. Tushuke. Wa akhraja al-Khatib, na akataja al-Khatib, katoa vile vile al-Baghdadi bisanadin wahin, kwa mlolongo ulio dhaifu vile au nyonge sana. Aidhan vile vile an Ibn Abbas, kwa Ibn Abbas njia tatu hiyo, radhiyallahu anhuma, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, kasema, habata alayya Jibril, alishuka kwangu Jibril. Habata ni kushuka. Qul nahbitu minha jami'an, shukeni nyote. Na siku zote nakwambieni, jiongezeni sana kwenye kusoma Qur'ani.
Kwa sababu nimegundua baadhi yenu unafundisha neno limetajwa ndani ya Qur'ani likiwa kwenye kitabu halijui kabisa wala hajui kama lipo. Na yeye anategemea umfundishe wewe kila kitu. Yani kama vile hakusoma huko alikotoka chochote, na nataka wewe kila kitu msomeshe wewe. Hatuwezi kufanya hivyo. Kwanza muda wenyewe tulio nao huu. Tunafundisha vitu na wewe lazima ukajiongeze mwenyewe. Ndio maana kusomesha msikitini hapa siko kwenye klasi, nafundisha kwenye klasi. Hapa nafundisha msikitini. Kwa hivyo kuna mambo lazima ukafanye bidii yako binafsi iunganike na haya na kufundisha mimi ndo unyanyuke. Lakini ukikaa kitako hapo ukasema kila kitu atafanya mwalimu, kila kitu atasema mwalimu, sasa hilo tatizo. Ndio inakuwa yule jamaa aliyekwenda kuomba msaada mahala, akafika akaulizwa na anasema kwetu kuna njaa. Kabasi ipo ngano hapa chukua. Akasema nipeni na kikapu, maana sijaje na kikapu. Akazimwa kikapu akatia ngano, akasema siwezi kubeba, niazimeni na punda ili niweze kubeba ngano nipeleke nyumbani. Akamwambia wewe huna shida, nenda zako rudi. Mjinga wewe, huna shida. Wewe umekuja hapa kuomba chakula, kikapu huna, kubeba huwezi, toka nenda zako, wewe huna shida. Sasa na wewe mtafuta elimu tena unakuja kila kitu, kila kitu ufasiriwe, kila kitu uambiwe. Hii huo mzigo. Jitahidi usome na kwingineko, utafute na mambo mengine ili uongezee, usiwe mzigo kwa mwalimu. Hawezi mwalimu kukubeba kiasi hicho. Hata ungekuwa mwanao hawezi kufanya hivyo. Twendeni mbele. Imefahamika eh? Haya. Kwa hivyo anasema Ali Nabii sallam qala ihbit habata alayya Jibril, alishuka kwangu Jibril alayhi salam, wa alayhi, na juu yake kuna nini au anacho tamfasatun wa huwa mutakhallalun biha au mutakhallilun biha, mutakhallilun biha. Ndio hilo tamfasa lipige mstari, inaonekana ndio lile lile joho limekuja kwa jina jingine, kule ni abaa na huku tanfasa. Jibril ukavaa joho alafu kalitia vifungo vya miba. Kalitia vifungo vya nini? Vya miba. Kija kwangu. Faqultu lahu, nikamwambia ya Jibrilu, ewe Jibril, ma hadha, nini hii ninayokuona nayo? Umevaa joho mlitia vifungo vya miba. Kala, akasema inna Allah ta'ala amara almalaikata, hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha malaika an tatakhallala fi samai katakhallul Abi Bakar, wa vae joho na watie miba kama alivyotia Abu Bakar fil ardhi, hapa duniani, kwa kumuiga yeye. Kwa hivyo hadithi hii nayo ni ya tatu, inashindilia msumari kwenye ile ile ya mwanzo. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, wa hadha munkarun jiddan, na hii nayo ni munkar sana. Tunasema munkar ni hadithi ambayo inagongana na hadithi nyingine. Waqala, akasema walaula anna hadha walladhi qablahu, na isingekuwa hadithi hii na ile ya kabla yake, yatanawaluhu kathirun minan nasi, wameipokea watu wengi katika watu, lakana liradu anhuma aula, ingekuwa bora zaidi tuzipuuze hizi hadithi, tusizingatie, lakini zimepokewa na watu wengi, kwa hivyo tumeamua kuzitaja tusionekane tumempunja Abubakari jambo ambalo limesemwa kuhusu yeye. Kwa hivyo ukitaka chukua, ukitaka acha, lakini yeye mwandishi anakwambia ingekuwa halijatajwa na watu wengi katika vitabu, mimi ningelipuuzilia mbali, lakini limetajwa na watu wengi, kwa hivyo nimeamua na mimi nilitaje nisionekane kuwa tumepunja kutaja habari zake. Mbona wanazuoni walipokuwa wana heshima na adabu, kaona angeacha kutaja hili, watu wangeuliza, sasa kamzungumza Abubakari we mwanzo mwisho, mbona lile la joho kutia miba hakulisema? Kwa hivyo akaona ngoja na mimi nilitaje, lakini anadokeza hadithi zake ni dhaifu. Tumeelewana vizuri hapo? Hadithi zake ni kwa sababu usende tena ukashindana huko ukasimama kidedea, alivaa joho lina miba. Ikiwa inaleta ubishi iachwe. Tusonge mbele. Wa akhraja Abu Daud wa Tirmidhi an Umar ibn al-Khattab qala amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an natasaddaqa fawafaqa dhalika malan indi qultu al-yawma asbiqu Aba Bakr in sabaqtuhu yawman faji'tu binisfi mali faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma abqaita li ahlika qultu mithlahu wa ata Abu Bakr bikulli ma indahu faqala ya Aba Bakr ma abqaita li ahlika qala abqaitu lahum Allah wa rasulahu faqultu la asbiqu fi shay'in abada qala Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Tizama dude hili sasa liko vizuri sana. Wa akhraja Abu Daud, na ametoa Abu Daud kwenye kitabu chake Sunani wa Tirmidhi na Tirmidhi, An Umar ibn Khattab, kutoka kwa Umar ibn Khattab ndio anayesimulia habari hizi, radhiyallahu anhu. Qala, akasema amarana Rasulullah sallam an natasaddaqa, Mtume alitupa amri tutoe sadaka. Ikiwa panatokea shida hivi, kuna kijiji kina mashaka na nini, Mtume anasimama anahamasisha, toweni sadaka tuwasaidie wenzetu. Kwa hivyo anakuwa mhamasishaji, kama vile michango inakuwa. Sasa Mtume alihamasisha watu watoe nini? Sadaka kusaidia, ama kwa sababu ya vita au kwa sababu ya njaa iliyoingia, hakusema, lakini alihamasisha hivyo. Asema fawafaqa dhalika malan indi, ikawafiki hamasa hiyo na mali niliyokuwa nayo. Mimi nilikuwa na mali nyumbani. Qultu, nikasema ndani ya nafsi yangu, alyawma asbiqu Aba Bakr, leo nitamshinda Abu Bakar, nitatoa kitu leo, Abu Bakar rekodi yake itakuwa iko nyuma. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, masahaba walikuwa wanashindana katika mambo ya kheri. Kasema leo nitamzidi Abu Bakar kwa sababu huku nyumbani nilikuwa na akiba mimi ya kutosha, nitakwenda kutoa akiba ya kutosha huku nyumbani, nimtangulie Abu Bakar leo. Kila siku anatutangulia yeye tu kwa kutoa sadaka, leo nitaona. In sabaktu, ikiwa nitamshinda basi leo ndio itakuwa yauman, siku yote basi leo ndio siku ya kumshinda. Yani haya maneno in sabaktuhu yauman yangeweza kukaa mwanzo. Ile fawafaqa dhalika malan indi qultu in sabaqtu Aba Bakrin yauman alyawma asbiqu, leo nitamshinda. Ikiwa kama kuna siku ya kumshinda Abubakar basi leo ndio siku ya kumshinda Abubakar. Akasema fajitu, nikafika binisfi mali, na nusu ya mali yangu nilionayo ile akiba yangu nusu nikaileta. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akanambia, ma abqaita li ahlika, umewabakishia nini watu wako? Mbona umekuja na kitu kingi, usiwaache na njaa nyumbani huko. Umewabakishia nini watu wako? Qultu, nikasema mithlahu, nilichowabakishia ni kama hichi, nimekata nusu kwa nusu, nusu nimekiacha, nusu nimekileta. Omar huyo. Wa ata Abu Bakar, akaja Abu Bakar bikulli ma indahu, mali yake yote Abu Bakar alikuwa nayo nyumbani, akiba akaja nayo yote, hakubakisha nusu. Faqala, Mtume akasema, ya Abu Bakar, Abu Bakar, ma abqaita li ahlika, umebakisha nini kwa watu wako? Qala, akasema abqaitu lahum Allah wa rasulahu, nimewabakishia Mwenyezi Mungu na Mtume. Chote nimekileta hapa, kule nimemwacha Mwenyezi Mungu na Mtume. Basi faqultu, Umar asema nikasema, la asbiqu fi shay'in abada, sitoweza kumshinda kwa jambo lolote hata siku moja. Huyu hawezekani. Kwa hivyo akadumba. Akadumba. Kudumba maana yake nini? Kukiri, kutamka. Wengine wanasema kudumbu, wale wa kusini wanasema kudumbu, eh? Pemba kule wanasema kudumba. Akadumba. Akatamka mwenyewe Umar akasema, ikiwa hali ndio hii, Abubakar simwezi, sitomshinda kwa jambo hata siku moja. Mimi nimeleta nusu, akaleta yote. Hii hatari. Na yote ya Abubakar si mchezo. Nusu ya yote ya Umar kwa Abubakar ndio nusu. Ile yote ya Umar kwa Abubakar ndio ingekuwa nusu. Sasa yote ya Abubakar ni mara mbili, mara nne labda ya Umar. Almuhim, qala Tirmidhi, kasema Tirmidhi, hadha hadithun hasanun sahih. Hadithi hii ni nzuri na ni sahihi. Wa akhraja Abu Nuaim, na unaona hapo Nuaim nuni kaitia dhamma au haijatiwa dhamma kwenu? Haina eh? Inayo dhamma kwenye vitabu vingine? Tieni dhamma, hakikisheni. Mimi nakumbuka jina lake huyu ni Nuaim, tumemsoma sana hasa kwenye mustalah wa hadithi, lakini unaweza ukababaika ukafikiri Abu Naim. Thumma la tusalunna yawma idhin ani Naim, lakini huyu ni Nuaim bi dhammi nun wa fathi al-ain, Nu'a wa sukuni al-ya, Nuaim eh? Wa akhraja Abu Nuaim fi al-Hilyati, katika kitabu kinaitwa Al-Hilya, mapambo, anil Hasan al-Basri, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Hasan al-Basri, ambaye huyu ni katika matabina wakubwa. Tuliposoma Suwaru min Hayati Tabiina tulimsoma huyu kama mtu wa kwanza katika matabina tuliosoma. Kaelezea anna Abu Bakrin ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi sadaqatihi fa akhfaha faqala ya Rasulullah hadhihi sadaqati walillahi indi walillahi indi nini maad, si ndio? Au miad? Sisikii mnasema nini? Ndio mimi aini alifu alafu nini mbele? Walillahi indi miad, walillahi indi miad. Wajaa Umar bisadaqatihi fa adhharaha faqala ya Rasulullah hadhihi sadaqati wali inda Allahi mi'ad. Faqala Rasul sallam ma baina sadaqataykuma kama baina kalimataykuma. Isnaduhu jayyidun lakinahu mursal. Haya tuitafsiri, na ina maneno ya Kiarabu humo kwa lafdhi yake ukiyatamka kwa Kiswahili yanaweza kukupeleka mahala si pazuri sana. Mnakuma kuma mbili humo ndani. Wa akhraja Abu Nuaim, na ametoa Abu Nuaim fi al-Hilyati, katika kitabu cha al-Hilya, an al-Hasan al-Basri anna Aba Bakr, kwamba Abu Bakr atan nabiyya, alimfika Mtume sallallahu alayhi wasallam bi sadaqati, na sadaka yake. Alikwenda kwa Mtume na sadaka yake. Fa akhfaha, akaificha. Manake katoa sadaka bila watu kuona. Ndio hata watu wengine nawaona hapa wana tabia hizo nzuri, alhamdulillah. Anaweza kukupa sadaka mtu asijue. Manake kama ni pesa kaificha hivi mkononi, mnasalimiana tu, alafu wewe unahisi kwamba kitu kinawashawasha. Kwa hivyo unapokea pale na mtu mwingine hata hajui kama hapa pametoka kitu wako. Inshallah Mwenyezi Mungu awape thawabu zao, kwa sababu wanafanya jambo hilo kama walivyokuwa wanapendelea baadhi ya masahaba kufanya. Na ndio ucha Mungu, na hadithi zipo nyingi tu. Akaificha. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sadakati, hii ni sadaka yangu, walillahi indi mi'ad, na Mwenyezi Mungu kwangu anayo miadi, yani naahidi kwa Mwenyezi Mungu nitatoa kingine. Hiki nimetoa, lakini naahidi nitatoa kingine. Ndio Mwenyezi Mungu kwangu ana miadi, yani kwa maana kwamba nitatoa kingine. Wajaa Umar, akaja Umar bisadakati, na sadaka yake, lakini yeye fa adhharaha, kaja naye wazi wazi, anatoka anakwenda naye watu wote wanaona ule mzigo unapelekwa, hakuficha. Na kwa hivyo si lazima kuificha sadaka, unaweza kuidhihirisha. Ziko njia za kudhihirisha na ziko njia za kuficha. Lakini Umar anajulikana tabia zake. Yeye tabia zake kwanza Umar za kibabe babe, za kitemitemi, kwa hivyo mambo ya kuficha ficha hana. Akaja nayo kaidhihirisha. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, hadhihi sadaqati, hii ni sadaka yangu, wali inda Allahi mi'ad, na mimi kwa Mwenyezi Mungu na ahadi tena ya kutoa nini sadaka. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema ma baina sadaqatai kuma, kilicho baina ya sadaka zenu mbili nyinyi Abubakar na Umar, kama baina kalimatai kuma, kama ilivyo baina maneno yenu mawili. Yani vile mlivyosema kwamba nayo ahadi tena kwa Mwenyezi Mungu nitatoa, basi sadaka zenu ziko hivyo hivyo kama mlivyosema, na kama alivyodhihirisha Omar na Abubakar alipoficha, sadaka zenu zitakuwa na fadhila hivyo hivyo. Kuna sadaka ya kuficha na kuna sadaka ya kudhihirisha, na kila kimoja kina fadhila yake. Kwa hivyo maneno yenu yatathibitisha thawabu zake hivyo hivyo kama mlivyosema na kama mlivyotenda. Lakini hapa unaanza kuona character ya Abubakar na character ya Omar zinavyotofautiana. Abubakar alikuwa ni mtu mpole, anapenda mambo yake kimya kimya na chini chini, lakini Omar ni mtu mkali na anapenda mambo yake ya wazi wazi. Kwa hivyo umeshaziona character mbili tofauti. Lakini Mtume sallam akikaa nao wote kwa tabia zote zile tofauti, anawavumilia kila mtu na tabia yake. Na ukiwa kiongozi lazima uvumilie tabia za watu wa chini, lazima mpaka wakukere sana, ndio unafika mahala hii imefikia mwisho, nitaonekana mjinga tena, sasa nitakuwa bwege, ndio kidogo sasa unatokeza. Lakini kuna mingine unayapuuzia, unayapotezea maneno ya vijana ili uweze kwenda nao, kila mtu na hulka yake. Kwa hiyo ni hulka mbili tofauti. Isnaduhu jayyidun, mlolongo wake ni mzuri, lakinahu mursal, lakini imerukwa hii kwa sababu ya Al-Hasan al-Basri ndo katueleza moja kwa moja habari hizi, na yeye hakushuhudia yale mambo wala hakuwepo pale. Kwa hivyo kuna mtu pengine kamsimulia, lakini yeye hakumtaja. Wa akhraja Tirmidhi, na ameitoa Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma li ahadin indana yadun illa waqad nini yo kafa'nahu illa Aba Bakrin fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allahu biha yawm al-qiyamah wama nafa'ani malu ahadin qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr. Maneno yetu ya kila siku yanajitokeza hapa. Ameitoa Tirmidhi kutoka kwa Abi Huraira qala, amesema radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallam, Mtume sallam amesema ma li ahadin indana yadun, hana yoyote kwetu mkono. Yadun ni mkono, lakini muradi wa mkono hapa ni mchango.
Hakuna yoyote kwetu mwenye mchango, si uchango wa tumboni, mchango manake vile anapochangia. Tumefahamiana? Lakini limetumika neno yadun, mkono. Siku zote nasisitiza kwamba katika lugha hasa ya Kiarabu yakitumika maneno kama hivi yanakuwa na maana ya pili, sio maana ya kwanza. Hakuna yote kwetu sisi mwenye mchango kwetu sisi illa waqad kafanahu, isipokuwa tumemlipa au tumemtosheleza kwa mchango wake. Katuchangia na sisi tumempa kitu kimemtosheleza. Illa Abubakar, isipokuwa Abubakar. Fa inna lahu indana yadan, kwani yeye kwetu ana mchango, yukafi Allah, atakayemtosheleza ni Mwenyezi Mungu pia kwa mchango huo yaum alqiyama, siku ya kiyama. Umeifahamu vizuri kwamba mchango wa Abubakar ni mkubwa sana kiasi ambacho hatuwezi kumlipa. Atakayemlipa atakuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Wama nafa'ani malun ahadin, na haijanufaisha mali yoyote katu, hata siku moja. Ma nafa'ani, kama ilivyonufaisha mali wa Abubakar, mali ya Abubakar. Hadithi hii inaunga mkono tena hadithi iliyotangulia. Wa akhraja al-Bazzar an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qala ji'tu bi Abi Quhafata ila nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala hal la tarakta ash-shaykha hatta atiyahu qala bal huwa ahaqu an ya'tiyaka qala inna nahfadhuhu liaidi ibnihi indana. Hadithi hii ina maneno kweli kweli. Ngoja kwanza tufafanue kitu. Abu Bakr amekuwa mtu wa karibu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baba yake anayejulikana kwa jina la Abu Quhafa ndio baba yake Abu Bakr. Alibaki Maka muda wote, hakuhama Maka kuja Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Abu Bakar mwanae, na amebaki ndani ya mji wa makafiri muda wote. Wanazuoni wa Kisunni na Kiibadhi wanafanya uchambuzi, wanasema Abu Quhafa alikuwa mtu mzima sana. Wakati Abu Bakari anahama Maka kuhamia Madina alikuwa anakaribia miaka 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ana miaka 50. Ushei. Na Abu Bakari ndio mumo anakwenda kwenye 50. Sasa baba yake atakuwa na miaka mingapi? Kama akamzaa mapema sana tutakadiria 70. Lakini inawezekana hata 80. Sasa kwa pirika pirika zile za kuhama ilikuwa ni shida sana. Akabaki pale pale Maka. Sasa kabaki Maka, je, anafata vipi Uislamu na wakati hakuna simu, hakuna chochote? Ndio wengine wanatia question mark juu ya habari zake, lakini wengine wanasema kwa hali aliyokuwa nayo asingeweza zile pirika. Sasa Mtume sallam alipoikomboa Maka, akaja na jeshi akaikomboa Maka, na hasa alipokuja kwenye Hajatul Wadaa katembelea watu mbali. Abubakar akaenda akamchukua baba yake akamleta kwa Mtume sallam amsalimie, wakati ana miaka mingi kwenye 80 tena akamleta. Sasa ndio hadithi hii inatupa. Hebu twende nayo. Wa akhraja al-Bazzar, akaitoa bwana mabizari au bwana masoko. Ikiwa tunachukua Kiirani na Kihindi, bazari ni soko, Kiarabu ni mabizari, lakini bizari nazo zinauzwa sokoni. Haya, akhraja al-Bazzar an Abi Bakr, kutoka Abi Bakr radhiallahu anhu qala, akasema jitu bi Abi Quhafa, nilikuja na Abi Quhafa ndo baba yake, ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema halla tarakta sheikha, kwa nini hujamwacha huyu mzee hata atiau, mpaka nimwendee mimi? Ungenichukua mimi ukanipeleka kwake, usimchukue mtu mzima ukamleta kwangu. Nichukue mie twende tukamtembelee baba yako, sio unamchukua baba yako unamleta kwangu. Yeye ni mtu mzima, ungemwacha. Hajamgomba, lakini kapendekeza kwamba ingekuwa bora tungetoka sisi tukaenda kule kuliko yeye kutoka. Lakini Abubakar alimleta mzee wake anajikongoja kuja kwa Mtume sasa. Haya maneno haya yanaonesha kwa kama angekuwa kafiri ingekuwa Mtume kwa nini amjenge heshima kiasi hicho? Haya, twendeni. Qala Abubakar akasema bal, hapana, huwa ahaqu an yatiyaka, yeye ana haki zaidi ya kukujia wewe. Qala akasema inna nahfadhuhu liayadi ibnihi indana, hakika sisi tutamuhifadhi huyu kwa mikono ya mwanawe iliyoko kwetu. Ayadi jamu aidi, ni jamu yadi, yad aidi na ayadi yote ni mikono. Aidun mikono na yadun, yadun ni mkono mmoja, aidun mikono na ayadi nayo ni mikono, zote ni jamu hizo. Al ayadi Kwa mikono ibnihi, ya mwanawe. Mikono ya mwanawe ni nani? Mikono ya Abubakar. Na mikono ya Abubakar tumesema nini? Michango. Kwa hivyo sisi tutamhifadhi huyu kwa michango ya mwanawe, ambaye mwanawe ndio huyo Abubakar anayesema naye kwamba sisi kwa heshima yako wewe Abubakar, huyu tutamhifadhi, hatumjeruhi, hatumpige, hatumfanye chochote mpaka kufa kwake. Anamheshimu Mtume sallam kwa sababu ya vitendo vya mwanawe Abubakar. Tumefahamiana? Nasema nahfadhu, inna nahfadhu, tutamuhifadhi huyu, fil mudhari listiqbali li ayadi ibnihi, kwa michango ya mwanawe, indana, kwetu sisi. Yani mwanawe ndio huyo Abubakar ambaye ndio kamleta. Kwa michango yako Abubakar, basi babako sitamuhifadhi huyu, hatutamdhuru mpaka kufa kwake. Akampa nini? Hifadhi. Wa akhraja Ibn Asakir an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ahadun indi a'zamu yadan min Abi Bakr wa asa nini wa asani, hakuna alif, ni waasani, wao inavutwa tu, waasani binafsihi wa malihi wa ankahani ibnatahu. Sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo akhraj Ibn Asakir, kaitoa Ibn Asakir an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi na babake, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma ahadun indi, hakuna yoyote kwangu, a'dhamu yadan, mkubwa kwa mchango. Tunatafsiri yadan mchango muda wote hapa, kwa sababu ukitafsiri mkono itakuwa haileti maana. Mwenye mchango mkubwa min Abi Bakr, kuliko nani? Kuliko Abu Bakar. Sasa anafafanua michango gani? Kasema wasani binafsi, kanitosheleza yeye mwenyewe. Muwasatu ni kutosheleza, kumwezesha mtu mpaka akajitosheleza. Kanitosheleza yeye mwenyewe kwa misaada mbalimbali. Wa mali hii, na mali yake. Ndio ile ya kwamba Abubakar kajitokeza mbele kila wakati anamuunga mkono. Ile ukionekana unaungwa mkono na mtu mkubwa peke yake inakupa nguvu. Na mali yake isitoshe, wa ankahani ibnatahu, na akaniozesha binti yake Aisha, kubwa kuliko yote, akanipa na mzigo nitumie. Tena namuachaje mkono? Atakuwa si mfadhili wangu vipi? Kaniamini, kaniwezesha kwa mali yake, kaniozesha binti yake, nisiwe na shukurani vipi? Faslun, kipambanuzi kingine, fi ilmihi wa annahu a'lamu sahabati wa adhkahum, katika elimu yake na kwamba ni mjuzi zaidi kuliko masahaba wote na uhodari wake, naye ni hodari zaidi kuliko wote. Azka, hodari zaidi kuliko wote. Unajua watu wengi ukizungumza elimu na uhodari wanaangalia kule kwenye kufundisha. Wako watu wana elimu lakini hawafundishi, wako kwenye mambo mengine ya maisha lakini wanayo elimu. Na kuna wengine tunafundisha sana. Mimi siku zote nikisema hivi, kuna baadhi ya watu hawataki kukubali. Hapa Zanzibar kuna watu wana elimu kuliko mimi mara kadhaa, lakini kwa sababu hawafundishi kama ninapofundisha mimi, basi kuna mahala anaweza kuonekana mimi najua kuliko wao, kumbe wao wanajua kuliko mimi, lakini hawana ufundishaji. Sasa ufundishaji ndio unokubainisha. Ni sawa sawa na mmekwenda safari, halafu kuna mmoja anatumia kila akifika, kanunua chipsi, kanunua mishikaki, mara kanunua juisi, mara kanunua maji, mara kanunua ice cream, mara pipi, mara hivi. Hakuna mwingine kabana kimya anamwangalia. Ndio sasa yule anayetumia ndio mwenye pesa. Kumbe yule asiyetumia anaweza kuwa na milioni mfukoni pale, lakini hatumii. Sasa kama hatumii, watu hawamuoni, hawezi kujua kuwa anazo. Lakini yule anayetumia ndio anaonekana anazo. Ndio sisi mfano wetu. Tuna watu wengi wanatuzidi katika mji huu kielimu, lakini sisi tunawazidi kwa sababu tunafundisha. Hilo ndio jambo kubwa. Na katika kufundisha unakuwa kama vile kisu cha mchonga madafu, hakihitaji kunolewa, kinajinoa chenyewe. Kila kichonga madafu na mwisho mpaka kinalika, kinamalizika. Kwa hivyo na sisi tunajinoa umumu katika kusoma, tunajinoa. Twendeni na kusomesha. Kwa hivyo katika elimu yake, qala Nawawi, kasema Munawawi fi tahdhibi, katika kitabu chake kinaitwa Tahdhib, katika tahdhibi yake, wa min khatihi naqaltu, na kutokana na hati yake nimenukuu, yani kwa mkono. Zamani vitabu vinaandikwa kwa mkono. Kwa hivyo Suyuti kakikuta kitabu cha Nawawi kimeandikwa kwa mkono na ikakinukuu kwa mkono.
Wakati mashine za kuchapisha bado hazipo. Kasema istadalla ashabuna, wamejenga hoja watu wetu, ala idhami ilmihi, idhami aini na kisra dhi na fata, idhami, ala idhami ilmihi, juu ya ukuu wa elimu yake, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallam, fil hadithi thabiti, katika hadithi iliyothibiti, fi sahihaini, katika sahihi za Bukhari na Muslim, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wa zakati, wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama laqataltuhum ala man'ihi. Hii ni hadithi nayo ina tukio, wacha tulieleze ili tukio alafu tuifahamu hadithi. Alipokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uongozi wa Uislamu ukashikwa na Abubakar kama khalifa wake wa kwanza, kuna baadhi ya mabedui wanaoishi kwenye majangwa humo walikataa kutoa zaka na wakasema hatuwezi kumpa Abubakari zaka. Wanazo sababu nyingi wamezitaja, lakini waligoma kutoa zaka. Abubakar akaitisha shura ya masahaba, akamwambia mnaniambiaje? Tuwabembeleze tufanye hivi. Akasema sikilizeni, hawa ni mabedui, hakuna cha kuwabembeleza. Washa moto, tangaza vita. Anayekataa kutoa zaka kaipinga nguzo ya Kiislamu, tupambane naye. Nchi itakwama hii. Tukiwaachia hawa kuacha kutoa zaka, na wafanyabiashara hapa mjini nao wataacha kutoa zaka, itaambukiza hii katika maeneo mbalimbali, mwisho serikali itakuwa haina mapato, tutakuwa tuwezi kuendesha mambo. Nitapigana nao mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo akaja na msimamo, ndo akasema maneno haya, akasema wallahi, na hapa kwa Mungu, la uqatilannahum, kweli hakika nitapigana nao vita, man, wale ambao faraka, wametofautisha baina salati wa zaka, baina sala na zaka. Mbona hawakusema kuwa kwa kuwa mtume kafa sala si wajibu tena? Wanakubali kuwa sala ni wajibu, lakini zaka wanasema si wajibu tena. Si wajibu vipi? Na hivi ni vitu viwili, waqimu salata wa atu zakata, vimekwenda sambamba. Tena kwa nini wanatofautisha baina sala na zaka? Nitapambana nao. Wallahi, napa kwa Mungu, lau manauni iqalan, kenda mno hapa, hata wangeninyima kamba. Iqal ni kamba au pingu ile anaofungwa mnyama akapelekwa nayo. Lau manauni iqalan kanu yuaddunahu, ambao walikuwa wakiitoa ila Rasulullah, kwa Mtume sallam, basi laqataltuhum hatta ala man'ihi, ningepigana nao vita kwa kuinyima hiyo kamba. Kama walikuwa wanakuja na wanyama kumletea Mtume sallam kwenye zaka, halafu wanyama wale wana kamba na kamba ile wanaiacha pale pale, basi mimi wakiniletea wanyama bila kamba nitapambana nao, waniletee na kamba kama walivyokuwa wakimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kaongeza kuonesha ule ukali wake, kuwa nataka kifanyike kitu kama kilivyofanyika wakati wa Mtume sallam, kisibadilike chochote. Kufa kwa Mtume hakuiondoi zaka katika wajibu, uendelee vile vile. Haya, sasa unasema Abubakar alikuwa mpole. Huu ni upole huu? Mkali alikuwa, lakini katika maeneo yake, si kila mahali. Hapa alikuwa mkali. Wasadalla Sheikh, na amejenga hoja Sheikh Abu Ishaq bihadha, kwa hii hadithi, wa ghairi, na nyinginezo, fi tabaqatihi, katika kitabu chake kinaitwa Matabaka. Tabaqat, matabaka. Azuri ya tabaka la masahaba, tabaka la matabina, tabaka la matabi tabi, anawazungumzia watu kwa matabaka yao, tabaqat. Amejenga hoja ala anna Abu Bakr as-Siddiq, kwamba Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu a'lamu sahabati, ni mwenye elimu zaidi kuliko masahaba wote, li'annahum kulluhum, kwa sababu li'annahum kullahum, hiyo kulla itakuwa ni taukidi ya hum na hum fi mahali nasbi, li'annahum kullahum, kwa sababu wote wao waqafu an fahmi al-hukmi, walisita kuifahamu hukumu fil masala, katika masala yale, illa huwa, isipokuwa yeye, kusema kuwa lazima watoe na kama wakutoa nitawapiga vita. Hakuna aliyeona hilo kwamba lazima wapigwe vita isipokuwa yeye. Thumma dhaharat lahum, kisha ikadhiri kwao hao masahaba bimabahithihi au nini, bimabahithihi, si ndio? Au kitu gani? Mbona hamsemi nikasikia? Hakuna anayemsikia hata mmoja miongoni mwenu.
Limeandikwa nini? Bima be mimu be tena alifu, bima ba. Mmoja niletee kitabu chake, lete kitabu hebu. Bimabahithatihi, bimabahithatihi au bimabahithihi. Mbona halionekani linasomeka vizuri? Si ndio umesema bimabahithatihi? Mbona sasa mnanitikisia kichwa wengine? Bimabahithatihi, eh? Aya, bimabahithatihi, utafiti wake. Mabahitha ni mabahasi, utafiti. Haya, thumma dhaharat lahum bimabahithatihi lahum, eh? Kisha ukadhiri kwao utafiti wake kwao, anna qaulahu, kwamba kauli yake huwa sababu ndio kupatia. Farajau ilaihi, wakarudi kwake wakamkubali. Warawaina an ibn Umar annahu suila man kana yufti an-nasa, man kana yufti an-nasa fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqala Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma ma a'lamu ghayrahuma. Warawaina, na tumepokea an ibn Umar, anasema Suyuti sasa kwa njia zake kapokea hivyo kutoka Abdullah bin Umar annahu suila, kwamba kaulizwa, man kana yufti an-nasa, nani alokuwa akiwapa watu fatwa fi zamani Rasulillahi, katika zama za mtume, na mtume yuko hai na wao wanatoa fatwa. Faqala, akasema Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma ma a'lamu ghayrahuma, mimi siwajua sio kwao. Kwamba mtu anaweza kwenda kuuliza akajibiwa na Abu Bakar akajibiwa na Umar na mtume yupo. Lina uzito hilo mkubwa sana. Manake ni kwamba wakikosea atawarekebisha, lakini walikuwa washaanza kujengewa mazoea na wao ya kujibu maswali. Wa akhraja Shaykhani an Abi Sa'id al-Khudri qala khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nasa wa qala inna Allah tabaraka wa ta'ala khayyara 'abdan bayna ad-dunya wa bayna ma 'indahu fakhtara dhalika al-'abdu ma 'inda Allah ta'ala fabaka Abu Bakr wa qala nufdika bi abaina wa ummahatina fa'ajibna libukaihi an yukhbira Rasul sallam an 'abdin khuyira fakana Rasul sallam huwa al-mukhayyar wa kana Abu Bakar a'lamuna wa kana Abu Bakar a'lamana, mimi tufuata kwa khabar kana. Faqala Rasul sallam inna min amanni an-nasi alayya wa suhbatihi wa malihi Aba Bakr walau kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakr walakin ukhuwatu al-islami wa mawaddatuhu la yubqina baban au la yabqayanna babun illa sudda. La yabqayanna kazitia ndio la yabqayanna babun illa sudda illa baba Abi Bakr. Hadha kalamu Nawawi. Twende. Wa akhraja Shaykhani, na wametoa mashekhe wawili, anakusudia Bukhari na Muslim. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka sahaba Abi Sa'id al-Khudri qala, akasema khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasa, Mtume sallam aliwahutubia watu. Na hapa naweka angalizo, akisimama Mtume sallam akatoa khutba ni tofauti na akizungumza na watu kawaida, maanake hilo sasa ni jambo kubwa. Ndio maana anasimama kuwahutubia, na mara nyingi inakuwa ni msikitini na baada ya sala ya jamaa. Kwa hivyo analisema ili lisikike kwa wengi zaidi na lifanyiwe kazi kwa upana zaidi. Kwa hivyo hadithi za kuhutubia zina uzito mkubwa zaidi kuliko hadithi za mtu mmoja mmoja au watu wawili waliokuwa karibu naye. Alihutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam watu, waqala, akasema inna Allah tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, khayyara abdan, alimpa khiari mja mmoja, yani mja wake mmoja, baina dunia wa baina ma indahu, baina ya dunia na baina kile kilichoko kwake. Yani Mwenyezi Mungu kamwambia mja wake mmoja, chagua nikupe dunia au nikupe akhera. Ndio kilichoko kwa Mwenyezi Mungu. Dunia iko kwetu, lakini akhera iko kwa nani? Kwa Allah. Kamkhiarisha, chagua nikupe dunia au nikupe akhera. Tumefahamiana? Kamkhiarisha. Fakhtara dhalika alabdu, akachagua mja huyo ma inda Allah taala, alichonacho Mwenyezi Mungu, akakubali kuikosa dunia ili aipate nini? Akhira. Baada ya kusema haya, fabaka Abu Bakrin, akalia Abu Bakar. Wakala, akasema, nufdika, tunakukomboa wewe, bi aba ina ummatina, kwa baba zetu na mama zetu. Yani sisi potelea mbali tuwakose baba zetu na mama zetu, lakini wewe usiharibikiwe. Maneno makubwa sana haya akiyasema mtu. Faajibna, masahaba anasema tukashangaa, alibukai hii, kwa kulia kwake. An yukhbira Rasulullah sallam an abdin, kuwa Mtume sallam katoa habari juu ya mja, khuyira, akapewa khiari. Fakana Rasul sallam huwa almukhayyaru, ikawa Mtume sallam ndio aliyopewa khiari hiyo. Wakana Abubakar a'lamana, na Abubakar akawa anajua zaidi kuliko sote sisi nani aliyekusudiwa na vipi imekusudiwa. Kwa hivyo ufahamu wake ukawa mkubwa sana, kwamba Mtume alikuwa anafumba, hajiombei yeye moja kwa moja, walipofahamu masahaba. Kisa kuna mja Mwenyezi Mungu kampa khiari baina ya dunia na akhera, akakhiari akhera kuliko nini? Kuliko dunia. Lakini anataka kuonesha kwamba kama mimi ningeitaka dunia ningekuwa zaidi kuliko wafalme wote, ningekuwa na magodoro ya sufi wakati ule, mahariri, manini. Lakini Mtume sallam alikuwa analala kwenye mkeka wakati mwingine, naye anakaa na njaa, zinapita siku mbili nyumbani kwake hakujafuka moshi, hapajapikwa, naye ndio kiongozi mkubwa. Lakini kakhiari ajenge akhera kuliko kujenga nini? Dunia. Kwa hivyo akalia Abubakar, akafahamu nini hicho kilichotokea. Ndio maana Abubakar alikuwa anatumia mali yake kumsaidia sana Mtume, kwa sababu Mtume toka khiari kuiacha dunia apate nini? Apate akhera. Kwa hivyo Abubakar alikuwa anatumia mali yake kuziba lile pengo la shida katika familia ya Mtume sallallahu alaihi. Kwa hivyo Abubakar akaonekana anafahamu haraka mambo anaposema. Wakana Abubakar alamana, ikawa Abubakar anajua zaidi kuliko sisi. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu akasema, inna min amanni nasi alayya, hakika katika watu walionineemesha sana mimi. Amanni maana yake walionineemesha sana mimi, walioniwezesha sana mimi, fi suhbati, katika usahaba wake, wa mali na mali zake, Abu Bakr ni Abu Bakar. Inna min amanni nasi alayya, hakika miongoni mwa watu walionineemesha sana mimi, fi suhbati, katika usahaba wake, wa mali na mali yake, ni Abu Bakr. Walau kuntu muttakhidhan khalilan, na ingekuwa nafanya mtu mshikaji au mtu wa karibu sana, mwandani, pete na chanda, ndio khalil. Kama kule Mwenyezi Mungu asema watakadha Allahu Ibrahima khalila, yani ingekuwa natengeneza mtu wa karibu sana, mshikaji wa kila kitu changu, anayetakiwa ajue kila jambo langu, basi latakatu Abubakrin khalila, ningemfanya Abubakar ndio mtu huyo. Latakatu Abubakrin, ningemfanya Abubakar kwa ndio mtu wa kujua kila jambo langu. Walakin, lakini ukhuwatul islami, undugu wa Uislamu unatosha, sina sababu ya kufanya jambo la zaidi ya hapo. Undugu wa Kiislamu unafanyaje? Unatosha. Wa mawaddatu, na mapenzi ya Kiislamu. Tumeruka kitu sawa. Walau kuntu muttakhidhan khalilan ghaira rabbi, ingekuwa namfanya mtu wangu wa karibu zaidi zaidi ya Mola wangu, asiyekuwa Mola wangu ni mtu mwingine, basi latakatu Abubakar, ningemfanya Abubakar kwa jambo hilo. Yani zaidi ya Mwenyezi Mungu ningemfanya Abubakar ndio mtu wa pili. Walakin ukhuwatul islami, lakini undugu wa Kiislamu unatosha. Wa mawaddatu, mapenzi yake. La yabqayanna babun illa sudda, hautabaki mlango isipokuwa umefungwa, illa baba Abu Bakr, isipokuwa mlango wa Abu Bakr utaendelea kuwa wazi kwangu mimi. Yani chochote kitakachokuwa kwangu mimi na Abu Bakar itakuwa ni kitu cha kwenda na kurudi kama familia moja. Hadha kalamu Nawawi, hayote ni maneno kayanukuu Imam Nawawi. Waqala Ibn Kathir, na akasema Ibn Kathir, kana Siddiq radhiyallahu anhu aqra as-sahabati ay a'lamahum bil-Qur'an, li'annahu radhiyallahu anhu qaddama lanahu sallallahu alayhi wasallam qaddamahu imaman lis-salati bis-sahabati ma'a qawlihi ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wa akhraja Tirmidhi an Aisha qalat kana Rasul sallam qala Rasul sallam la yanbaghi liqaumin fihim Abu Bakr an ya ummahum ghayruhu. Anasema Ibn Kathir, kana Siddiq, alikuwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu aqra as-sahabati, ni msomaji zaidi kuliko masahaba wote, ai kwa maana a'lamahum bilqur'ani, Anajua zaidi Qur'ani kuliko wote. Li'annahu, kwa sababu yeye sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kadama, ukamtanguliza imama na awe imamu li salati, kusali bisahaba, kuwasalisha masahaba. Ma kauli hii, ukiunganisha na kauli yake Mtume aliposema ya ummul qauma aqra'uhum, awe imamu wa watu anayejua zaidi kusoma likitabillahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama akakubali akawe imamu, maana yake anajua kuwa anajua zaidi kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa akhraja Tirmidhi an Aisha radhiyallahu anha, na Tirmidhi akaitoa kutoka Bi Aisha, Mungu amradhi, qalat, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema la yanbaghi liqaumin, haitakikani kwa watu, fihim Abu Bakr, ndani yao yumo Abu Bakr, an ya ummahum ghairuhu, akawe imamu mtu mwingine wakati Abu Bakar yumo. Kwa hivyo bado utaona Abu Bakari ana daraja kubwa. Na kipengele cha mwisho kwa leo, wakana maadhalika, na alikuwa pamoja na hayo, a'lamahum bisunna, anazijua zaidi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama raja ilayhi sahabatu fi ghairi mawdhi'in, kama ambapo walirejea kwake masahaba katika eneo zaidi ya moja, yabruzu alaihim, linalodhiri kwao, binakli, au anachomoza kwao, yabruzu, anachomoza kwao ya Abubakar, yani anakuwa kidedea, anakuwa juu, binakli sunanin, kwa kunukuu sunna ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yahfadhuha, anazihifadhi yeye huwa, wayastahdhiruha inda alhaja, na anazileta wakati wa mahitaji, ilaiha, hizo sunna, laisat indahum, ambazo kwao wengine hakuna. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe hivyo? La yakunu kadhalika, isiwe hivyo. Waqad wadhaba, na hali ya kuwa lidumu, ala suhbati rasuli, kuambatana na Mtume sallam, min awwali alb'thati, tangu mwanzo wa kupewa utume, ila alwafati, mpaka kufa Mtume sallam. Kwa Abubakar anajua sana sunna za Mtume, ingawa yeye si ambaye zimenukuliwa kwake nyingi, kwa sababu ikazifanyia kazi kivitendo zaidi kuliko kuzielezea. Wa huwa ma'a dhalika, na yeye pamoja na hayo, min azka ibadillahi wa aqalim, ni hodari katika waja wa Mwenyezi Mungu zaidi na mwenye akili zaidi. Azka, hodari zaidi katika waja wa Mwenyezi Mungu na mwenye akili zaidi. Wa innama, na hakika si vinginevyo, lam yurwa anhu, hasijapokewa kutoka kwake, min alhadithi almusnada, hadithi zenye mlolongo, ila alqalili, isipokuwa kidogo, likisari muddati, kwanza kwa ufupi wa muda wake wa kuishi baada ya Mtume, kaishi miaka miwili na nusu tu. Kwa hivyo hakukaa sana, na kwa hivyo vitu vingi havikupatikana kafa navyo. Wa sur'atu wafati, na haraka kufa kwake, baada nabii, baada ya Mtume sallam. Wa illa, isingekuwa hivyo, falau talat muddatu, kama ungerefuka muda wake, la kasura dhalika anhu jiddan, lingekuwa jingi sana kwake hilo la kupekewa hadithi za Mtume sallam. Walam yatruki annaqiluna, na wajaacha wenye kunukuu anu kwake hadithan, hadithi yote, illa naqaluhu, isipokuwa walinukuu. Walakin kana, lakini imekuwa alladhina fi zamani, walioko katika zama zake, mina sahaba, kama sahaba, la yahtaju ahadu minhum, hahitaji yoyote miongoni mwao, an yunqala anhu, kunukuliwa, an yanqula anhu, kunukuu kutoka kwake, ma kad sharakahu huwa fi riwayati, ambaye kashirikiana naye katika kupokea. Ndio, kwa sababu masahaba solikana Mtume sallam naye kakaa naye. Kwa hivyo kuna sahaba gani anayemfuata kirahisi Abubakar kumuuliza Mtume kasema nini wakati wote walikaa na Mtume? Kama angeishi umri mrefu wangetokea matabina wakamkuta wengi, wangeweza kumuuliza Mtume alisema nini. Kwa hivyo zingetoka nyingi kutoka kwake, lakini kaishi muda mfupi na masahaba hawakuwa na haja sana ya kumuuliza, kwa sababu na wao walishirikiana naye katika kuzisikia hizo hadithi. Ndio maana hazikupatikana hadithi nyingi kutoka kwake. Fakanu yanquluna anhu ma laysa indahum, kwa hivyo walikuwa wananukuu kwake kile ambacho wao hawana tu, sio kile ambacho wanacho. Tuweke alama. Wa akhraja Abul Qasim al-Baghawi, tutakuja kuanza hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.